Lord, karibu katika maombi haya usiku wa leo. Majina anaitwa John Salim, tuzidi kuimarika kabisa. Karibu katika maombi haya. Basi tuombe muda huu na majira haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ulinzi wako kwa siku nzima hii ya leo. Umetulinda majira ya asubuhi, mchana, hata kufikia majira haya usiku wa leo. Ni kwa neema yako pekee. Baba, ukaonekane juu ya yule ambaye anapitia changamoto. Yamkini yeye anapitia changamoto ya magonjwa, yamkini anapitia changamoto mbalimbali ambazo yeye mwenyewe binafsi anazitambua. Lakini Bwana, tunajua kwamba yote yanawezekana. Tunakwenda kinyume na hila zote za magonjwa ambazo zimekuwa zikitesa wapendwa hawa kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa uliokamata maisha yako usiku wa leo ninaufuta sasa pale ulipo. Haijalishi upo nyumbani, haijalishi upo hospitali, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, uponyaji ukapokee sasa kuanzia sasa. Damu ya Yesu ikapate kupita pale ulipo kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kama ni ndugu yako anateseka na magonjwa, leo nafuta hayo magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta hayo magonjwa yanayokutesa, ni mwisho kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Onekana juu ya wanafunzi ambao wanasoma. Bwana Yesu, onekana juu ya watoto hawa wanafunzi ambao wanasoma kupitia jina la Yesu Kristo, wanaofanya mitihani wote wakafanye vizuri ndani ya masomo, wakafanye vizuri kwenye mitihani yao kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mipango yote ya giza isiwepo juu ya watoto hawa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Tazama, zipo ndoa ambazo na migogoro. Bwana Yesu, ukapate kuondoa migogoro kwenye ndoa za wapendwa hawa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila migogoro ya aina yoyote naifuta kwa jina la Yesu. Na tamka sasa upendo na amani juu ya ndoa hiyo kwa jina la Yesu. Mume akampende mke, mke akampende mume kwa jina la Yesu Kristo. Na sifa na utukufu kwako Bwana, na ndoa ikarejee kwa amani kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Yoyote anayepitia changamoto kwenye ndoa, yoyote anayepitia changamoto kwenye ndoa, na alika amani na upendo juu ya ndoa yako. Yoyote aliyeachika kwenye ndoa, na irejesha ndoa hiyo kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa inarejeshwa tena upya kwa jina la Yesu. Na tangu sasa wewe unasikia maombi haya, ndoa yako inarejewa kwa jina la Yesu. Wewe ni binti unahitaji mume, mume wako anapatikana ndani ya mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pale uliposema binti napokea. Wewe ni kijana unahitaji mke, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka ushindi ukawepo juu ya maisha yako. Kila uchawi uliotuma juu yako ninaufuta kuanzia sasa. Pale uliposema ewe enyi wachawi, tamka tena, sema enyi wachawi, na waamuru kwa jina la Yesu Kristo mkapate kushindwa kuanzia sasa. Ninawachoma moto kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninayachoma hayo madawa yenu kuanzia sasa usiku wa leo. Kila vikao vyenu vikapate kushindwa kuanzia sasa. Ewe, weka mkono wako kwenye kifua. Iko nguvu inapita pale ulipo, nguvu ya Yesu Kristo. Kama kuna uchawi, kama kuna mitego yoyote uliyowekewa, basi inaenda kuteguka. Ninahesabu 1 mpaka 3. 1, 2, 3. Nategua kila mitego ya kichawi, nategua kila mitego ya giza iliyowekwa juu yako pasipo kujua, kwa jina la Yesu Kristo, na ikateguke ikawarudie wao kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu madawa yao kuanzia sasa, madawa ya kiganga, madawa ya kichawi, yote yateketee kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mitego yoyote iliyotegwa juu yako naifuta na kuibomoa katika damu ya Yesu Kristo. Vikao vya aina yoyote vinafutika sasa usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.